Kuwa mbunge wa Malindi, lakini kama alivyosema kisheria bado tunaendelea mpaka tangazo la serikali itoke. Nimeamua kuingia ACT kwa sababu nahisi kwamba ni chama ambacho kina dira nzuri, chama ambacho kinaweza kutupa matumaini kwamba kinaweza kufanya vizuri. Kama ulivyosikia speech ya Mheshimiwa Zitto, unaona sasa kwamba ni speech ya kitaifa. Lakini kama alivyosema VSA, tulikuwa tuko ACT kwa muda mrefu japo kwa hatujahama, na bado sijaamua kama nitagombea, lakini inshallah nitafanya maamuzi, na naona nayo sababu ya kugombea kwa sababu naamini nimefanya uzuri bungeni, nimefanya uzuri kwenye jimbo na nimefanya uzuri kwenye chama. Kadri ya binadamu wanavyoweza kufanya. Hakuna mkamilifu, lakini naamini kwamba nimefanya vizuri. Yale mambo ambayo sikuweza kuyafanya wakati nilikuwa katika kipindi changu cha kwanza, hasa kwa mfano kusaidia vijana kwenye elimu, kusaidia wanawake katika matarajio yao mbalimbali, yale mambo ambayo sikuyafanya wakati ule ndio nitayafanya wakati huu, kwa sababu nahisi ule mwaka wa mwanzo au mara mwanzo kwa kama zaidi kujifunza, lakini nimejua matatizo yako wapi. Kwa mfano, unapewa pesa ya jimbo, lakini bado unahitajia uwe na akili ya ziada ya kutafuta njia nyingine za kusaidia watu, njia nyingine za kuwatoa watu kwenye umaskini. Hayo ndio nitakayoendeleza.